Amen. Asubuhi ya leo nitaendelea uponyaji namba 3 sasa. Nitazungumza nguvu ya jina la Yesu katika huduma ya uponyaji. Nguvu ya jina la Yesu katika huduma ya uponyaji. Haleluya. Nguvu ya jina la Yesu. Tunapolitumia jina la Yesu, ni wengi huwa tunakiri, lakini inawezekana usielewe nguvu iliyopo katika jina la Yesu. Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka tuandamane pamoja na mimi tukijifunza maneno haya yenye nguvu. Mungu akiyafunua maneno haya katika maisha yako, jinsi nguvu ya jina la Yesu ilivyo na nguvu katika huduma ya uponyaji, si katika uponyaji tu, na wakati mwingine katika mahitaji yako yote. Haleluya! Nguvu ya jina la Yesu. Haleluya! Tufungue katika Biblia zetu. Tufungue katika Biblia zetu kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, mlango wa 3, 1 mpaka 10, 16, 23. Alafu tutaruka tutaenda mlango wa 4 kuanzia mstari wa 8 mpaka 15. Nipo hapo kwa sababu tunajifunza. Nitasoma katika jina la Yesu. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 1 mpaka 10, nitaruka 16 mpaka 23, kisha nitaruka mlango wa 4 8 mpaka 15. Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakatambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa mshangao, wakastaajabia mambo yaliyopata. Tuongeze kidogo pale. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakakusanyika mbio katika tao lile liitwalo tao la Selemani, wakishangaa sana. Hata Petro alipoona haya akawajibu watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Mbona mnatukazia macho sisi kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu tu sisi au kwa utauwa wetu? Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti mkamkaa na mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Mstari wa 16, na kwa imani katika jina lake, nasikia ule mstari anasema, na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani iliyo kwake yeye.
Hapo. Twende mlango wa 4. Mlango wa 4 8:15. 4:8:15. Ndipo Petro akajaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema aliyofanywa yule mtu yule dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina lake Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lililodharauliwa na ninyi waashi, nao limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Mstari wa 12, unaweza kupiga mstari ule. Anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, maana hapana jina lingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwao. Tunaposoma kitabu chote cha Matendo ya Mitume, tunaona kwamba mitume katika kuitenda kazi ya Mungu walitumia funguo tatu. Tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaona funguo zilizoleta matokeo, funguo zilizoleta matokeo katika watu wa kitabu cha Matendo ya Mitume zilikuwa funguo tatu. Lakini asubuhi ya leo tunazungumza funguo moja. Funguo ya kwanza, walitumia neno. Walitumia neno. Kwa hiyo walipolihubiri neno kwa usahihi, walipolihubiri neno kwa nguvu, walipolifundisha neno kwa nguvu, lile neno lilifuatana na ishara, lilifuatana na nguvu nyuma yake. Walipolihubiri neno, watu walifunguliwa. Ndio maana Paulo katika Warumi 1 mstari wa 16 anasema kwamba Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila yeyote anayeamini. Kwa hiyo walihubiri neno kokote walikokwenda, walitangaza neno, walihubiri, walisema, waliwaambia watu habari za Yesu aliyefufuka, waliwaambia Yesu anayeokoa, waliwaambia Yesu anayeponya, waliwaambia watu Yesu anayefungua, waliwaambia Yesu anayefukuza mapepo, waliwaambia, walihubiri neno la ushuhuda wa matendo makuu ya Mungu ambayo amefanya katika maisha yao. Kwa hiyo ulikuwa ufunguo wa kwanza, walihubiri neno. Hebu sema walihubiri neno. Haleluya! Walisema neno, ulikuwa ndio ufunguo. Jambo la pili, watu wa kitabu cha Matendo ya Mitume walitenda kazi, walimtumia Roho Mtakatifu. Haleluya! Walitenda kazi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Huo ndio ufunguo wa pili. Katika Matendo ya Mitume 1:8 anasema mtapokea nguvu akija kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kutoka Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Anazungumza kwamba, kwa hiyo anasema mkikaa, walijua nguvu za Roho Mtakatifu na utendaji wake katika maisha yao. Kwa hiyo hivyo ndivyo wanavyofanya. Nataka nikwambie, kama wangehubiri neno tu hakukuwa na matokeo yoyote, lakini walimhitaji Roho Mtakatifu katika kazi zao. Kwa hiyo Mungu alitenda kazi pamoja nao. Ufunguo wa pili. Ufunguo wa tatu ambao walitumia, nimezungumza funguo, chukua funguo zako kama unazo funguo, nazo funguo. Haleluya. Chukua ile mafunguo makubwa makubwa haya. Tuna pamoja. Hizi tatu tuna pamoja. Tumesema funguo ya kwanza, funguo ya pili. Kwa hiyo funguo ya tatu ambayo watu wa kitabu cha Mitume, Ya Mitume walitumia jina la Yesu Kristo. Walitumia jina la Yesu Kristo. Walipoomba wakitumia jina la Yesu, matokeo yalionekana. Vipofu waliona. Nimefurahi asubuhi tumeimba moto wa Yesu. Tuna pamoja. Haleluya. Vipofu waliona, viwete walitembea, wagonjwa walipona, walitumia jina la Yesu. Waliofungwa na mapepo na nguvu za giza walifunguliwa. Walikuwa wamekaa katika giza la dhambi na uchafu wa kila namna wa dhambi waliwekwa huru. Walitumia jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo nadhani kama kuna kitu ambacho kanisa linapokea, wote katika makanisa yote yanazungumza habari za Yesu na yanaomba kwa jina la Yesu, lakini hakuna matokeo, kwa sababu hizi funguo tatu zinafanya kazi pamoja. Haleluya. Unaweza kuomba katika jina la Yesu lakini kusiwe na matokeo miaka 10. Tuko pamoja. Na kama unaomba kwa jina la Yesu alafu hakuna matokeo, usijidhirishe, kuna tatizo mahali fulani. Tunaenda pamoja. Unaomba kwa jina la Yesu. Kwani hakuna dini ambayo hawaombi kwa jina la Yesu? Kwani si wote wanaomba kwa jina la Yesu? Tofauti nini? Tofauti nini? Kwani wote hawaombi kwa jina la Yesu? Na wewe kwa miaka mingi labda upo hapa asubuhi ya leo unataka kuondoa imani ulionayo. Ni imani ya uongo, imani inayosema kwamba tutaomba tu hakuna matokeo. Nataka uanze kuona matokeo katika maisha yako. Haleluya! Ninakupa hizi funguo tatu. Walitumia neno, waliishi kwa neno. Naamini Mkristo ambaye ameokoka kweli ataheshimu neno la Mungu katika maisha yake, atalitembea neno la Mungu, ataliishi neno la Mungu, atatembea neno la Mungu, atalisoma neno la Mungu, atajifunza neno la Mungu, atakuwa na hamu ya neno la Mungu. Neno la Mungu litakaa kwake, ataziona ahadi za Mungu katika neno la Mungu, ataona upendo wa Mungu katika neno la Mungu, ataona ahadi za uponyaji, ataona ahadi za kufunguliwa, atalisoma neno la Mungu, ataliamini, atalishuhudia, atalihubiri, atafanya hayo. Haleluya! Neno hili litaleta matokeo. Tunao Wakristo wengi sana, hasa Wapentekoste, wanasema wameokoka miaka mingi, hasa wale Pentekoste wa siku nyingi wamezoea. Haleluya! Neno hili haliko upya, haliwezi kubadilisha maisha yao. Ni neno ambalo limekuwa kavu. Umewahi kuwa na cheki namba moja? Ukiwa na cheki ambayo imekuwa miezi 6 inakuwa inaitwa stale, yaani imefanya nini? Ukienda kule haiwezi kukeshi. Namba moja, imeandikwa cheki tu, namba moja, kwamba umepewa, umeandikiwa milioni 10 za kwako, lakini kama miezi 6 au mwaka mmoja imepita hujaenda kule walikokulipa, wanakuwa hawana zile pesa. Utakapoenda wanasema kwamba hamna hela. Tuna pamoja. Ndivyo ilivyo. Kuna Wakristo wengi ambao wana cheki tu, tuna pamoja, wana neno wanasema katika maisha yao, wanakiri neno la Mungu kama katika maisha yao, lakini halina nguvu katika maneno yao, katika maisha yao. Haliwezi kubadilisha. Haleluya. Halitofautishi Mkristo na asiye Mkristo. Neno lile halina nguvu katika maisha yao. Haleluya. Lakini pia Wakristo ambao wameishia kunena kwa lugha, tuna pamoja, wanasema wamejaza nguvu za Mungu, wanaishia kunena kwa lugha basi, tuna pamoja, hakuna kitu kingine. Haleluya. Wao wananena chakala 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 chakala, wananena tu, tuna pamoja. Wanaweza kunena wakanena, lakini hakuna nguvu. Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu ana huduma, ana matokeo, ana matendo. Haleluya. Matendo na ishara zinafuatana pamoja naye. Sema amen. Tuachane na maneno lobo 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 lobo. Wananena na wanafanya hivi. Wananena na mate yanatoka. Wananena. Tumejazana na watu kama hao, wananena sana lakini hakuna matokeo. Biblia inasema watu mtapokea nguvu. Haleluya. Na mfahamu mzee mmoja alikuwa haneni, lakini nguvu za Roho Mtakatifu zilikuwa ndani yake. Haleluya. Haleluya. Lakini napenda watu wanene, kwa sababu katika kunena kuna namna fulani ambapo hali ya hewa inabadilika. Haleluya. Si sababu kunena mahali hapa, maana hata mimi napenda kunena, lakini kunena kwa lugha kunatakiwa kuandamana na nguvu za Roho Mtakatifu zinazotenda kazi, zinaweza kubadilisha maisha ya watu. Haleluya.
Jina hili la Yesu kwa usahihi, Mungu anatenda kazi pamoja na wewe. Tunaposema jina au mamlaka ya jina la Yesu tunamaanisha nini? Tuna maana nyuma ya jina hili ni kama Yesu mwenyewe yupo nyuma yake. Unasikia? Yaani tunaposema hili jina la Yesu, jina lenyewe, haleluya, linawakilisha nguvu zake, uwezo wake, mamlaka yake, utendaji wake. Jina la Yesu tunapolitamka, tunapotamka sio kizembe kizembe, si kazi ya mazoea zoea, lina nguvu ya utendaji kwa sababu linaandamana na uweza ulioko nyuma yake ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe anatenda. Ndio maana tumepewa jina kulitumia, kwa sababu tunapolitumia jina hili lina mamlaka, lina uweza, lina nguvu ya kubomoa miamba. Jina hili, haleluya! Mbele ya jina hili hakuna nguvu yoyote inayoweza kusimama. Yako majina mengi ya manabii wanaoheshimiwa na watu, wanaoheshimiwa na maelfu. Yako majina makubwa yanayotamkwa, yako majina yenye heshima, yako majina ya wafalme, yako majina ya vitu, yako majina ya viumbe, yako majina ya magonjwa. Magonjwa yana majina, nyuma yake kuna wawakilishi wenye nguvu, ndio maana wanakufa watu, sivyo? Haleluya! Majina haya pamoja, lakini ni jina la Yesu liko juu ya majina yote ya manabii wote walioinuka. Ni jina lililopita majina ya mitume wote waliokuwahi kuwepo duniani. Ni jina lililopita majina yote ambao wafalme wote wenye heshima waliotikisa dunia, ni juu ya majina yote. Hebu fungua katika kitabu cha waraka wa Filipi, waraka wa Filipi mlango wa pili, waraka wa Filipi mlango wa pili, nasoma mstari wa 7 mpaka wa 11. Bali alijifanya, yaani huyo Yesu alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina. Unasikia? Anasema kwamba akamkirimia jina lipitalo kila jina. Biblia inasema kwamba akamkirimia, akapewa jina linalopita majina yote. Nimezungumza hapa majina ya mitume, majina ya manabii, majina ya watu wakuu, majina yoyote ya magonjwa, majina yote yanayotisha, majina yote yanayoogopesha. Biblia inasema kwamba Mungu akamkirimia jina linalopita majina yote. Haleluya! Anasema akamkirimia jina linalopita majina, lipitalo kila jina. Yako majina ya kitambo yanatisha. Haleluya! Inawezekana nyumbani kwako kuna wachawi wanatesa nyumba yako. Inawezekana kuna laana nyumbani kwako inakuandama. Ni majina haya yamesimama. Inawezekana kuna mtu ni mzee katika kijiji anatisha kweli kweli, ni jina, ana jina kubwa. Anasema Yesu ana jina linalopita majina yote. Biblia inasema kwamba akamkirimia jina lipitalo kila jina. Hili mstari wa 10, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Haleluya, kila goti lipigwe. Na La vitu vya mbinguni, unasikia? Vitu vya mbinguni, anasema kwamba na vya duniani na vya chini ya nchi. Mangapi? Mbinguni, duniani na chini ya nchi ambapo ni kuzimu. Anasema kwamba na kila ulimi ukiri. Na wewe asubuhi ya leo ukiri, tumekiri. Haleluya. Anasema na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba.
Amen.
Kwa Yesu, jina la Yesu linapita majina yote. Na tumeona hapa anasema kwamba kila ulimi na kila goti linapaswa kukiri katika jina la Yesu kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Mapepo yanajua hivyo, nguvu za giza zinajua hivyo, wachawi wanajua hivyo, magonjwa yanajua hivyo, kwamba katika jina la Yesu kila goti lazima lifanye nini? Likiri, na kila ulimi lazima ufanye nini? Ukiri kwamba umeshindwa. Kukiri maana kwamba nimeshindwa. Kwa pamoja tunapokemea pepo tunaliambia nimeshindwa katika jina la Yesu, linakiri linaondoka. Kwa pamoja kuondoka maana yake limekiri kwamba haliwezi. Mahali ambapo Yesu pepo haliwezi kusimama, udhaifu hauwezi kusimama, magonjwa hayapasi kusimama, magonjwa sio yako, roho za magonjwa hazipasi kusimama mbele ya jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona katika Agano la Kale Waisraeli walikuwa wakiomba, walikuwa wanamalizia kwa majina ya agano ambayo Mungu alikuwa ameagana na watu watatu wafuatao. Alikuweko Abraham, alikuweko Isaka, alikuweko Yakobo. Kwa hiyo walipokuwa wanaomba, wakiomba, wakimaliza ibada yao au sala wanayoomba, wanasema Baba, tumekuomba kwa jina la kwa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, utusikie. Haleluya. Kwa hiyo Mungu, kwa sababu Mungu katika Agano la Kale alikuwa ameagana na Abraham na Isaka na Yakobo, aliweka agano nao, walikuwa wamewekeana ahadi, waliwekeana agano kubwa. Kwa hiyo Mungu alikuwa hawezi kumaliza ibada yao, hawezi kumaliza maombi wasipotumia jina hili. Wanapomaliza wanasema kwamba lazima waseme tumeomba haya kwa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Amen. Sala hiyo Mungu alikuwa anasikia. Haleluya. Mungu alikuwa anasikia na kutenda. Katika Agano Jipya tumeambiwa hakuna jina lingine lolote wala la malaika wala la watakatifu wala la mtu mwingine yeyote. Sipendi kuzungumza dini za watu, lakini nazungumza. Wala kwa jina la mtu yeyote tuwezalo kuomba, wala la mtakatifu awaye yote, kwa sababu yeye hajawahi kutuwakilisha mbinguni kwa Baba mbele ya kiti cha enzi. Wala la mtakatifu yeyote unaweza kumjua, sijui Mtakatifu Benedikto, sijui nani, au hayawezi kutusaidia. Tunalo jina moja, haleluya, ambalo tumepewa. Jina hili la Yesu Kristo linawakilisha tabia yake alivyo, linawakilisha uwezo wake alionao. Jina hili linawakilisha rasilimali alizonazo zenye uweza ambazo hakuna rasilimali zingine zinaweza kushindana na jina hili. Kwa hiyo tukiomba kwa Mtakatifu Benedikto au nani yeyote yule, ana vitu vyote hivi vinawezekana, ana tabia kama hizi, ana nguvu kama hizi. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo pekee ndiye mwombezi wetu. Tumesoma katika kitabu cha Filipi, anasema kila ulimi ukiri na kila goti lipigwe.
Hawezi kutembea. Kwa hiyo anashinda pale. Nafikiri jioni huwa na chochote. Tuko pamoja? Inawezekana alikuwa kama yule. Wako wengi. Lakini siku hii huyu mtu walimleta tena kama kawaida. Kwa hiyo kila siku alikuwa anakaa langoni pale hekalu, unaitwa mlango mzuri. Kwa hiyo walikuwa wanamleta kila siku, wanamleta kwenye lango pale. Kwa hiyo akifika sijui alikuwa na bakuli, mimi sielewi. Lakini alikuwa anaweka mikono. Watu wanapoingia ibada wanatoa sadaka zao. Tuko pamoja? Wanatoa sadaka zao. Kwa hiyo maisha yalikuwa yanakwenda. Tuko pamoja? Hitaji la mtu huyu ilikuwa sio fedha. Hitaji la mtu huyu ilikuwa kwanza roho yake. Tuko pamoja? Pili, uzima wake wa mwili. Hayo ndio yalikuwa mahitaji yake. Tunasoma walipoenda pale, hawa watu wawili, anasema ilikuwa saa 9. Walikuwa na kawaida, Wayahudi wacha Mungu walikuwa na ibada tatu kwa siku: ibada ya asubuhi, ibada ya dhuhuri, ibada ya jioni. Huu ndio ulikuwa utaratibu wao wa kumwabudu Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema hawa watu wawili walipokuwa wanaingia, akawa anawaangalia akingojea apokee kwao. Biblia inasema kwamba Petro akamkazia macho. Haleluya! Anategemea kupokea kitu. Biblia inaniambia kwamba Petro akamwambia, tuangalie sisi. Kwa pamoja. Kitu cha kwanza akasema tuangalie sisi. Haleluya. Lakini baadaye Petro anasema mimi sina fedha wala dhahabu. Yale ambayo umekuwa ukitegemea, nina kitu kingine cha zaidi na kitu kingine kikubwa nilicho nacho. Haleluya. Biblia inasema kwamba Petro anamwambia yule mtu, anasema nilicho nacho, nilicho nacho si fedha wala dhahabu. Ninacho kitu kikubwa kuliko dhahabu na kitu kikubwa kuliko fedha. Ninacho kinachoweza kubadilisha maisha yako. Haleluya. Biblia inasema kwamba kitu nilicho nacho, akasema kwamba haya, kwa jina la Yesu afanye nini? Simama uende. Hicho ndicho alichokuwa nacho. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kumbe Mkristo aliyeokoka kitu ulicho nacho thamani. Kama watu wangekupima wangeweza kuambia kwamba una manyumba, una magari, una vitu vyote ulivyo navyo, unaweza kuwa navyo vingi, lakini kama kweli umeokoka, unatakiwa na kitu kimoja, jina la Yesu ndani yako linalotenda kazi. Jina la Yesu ambalo linafanya nini? Linatenda kazi. Jina la Yesu ni ufunguo, unafungua milango isiyofunguka. Jina la Yesu ni ufunguo, unaingia katika nyumba zisizoingilika. Jina la Yesu linafungua vitu vyote vilivyoharibika. Ukiwa nalo hilo jina linafungua kila kitu. Kule ofisini unalo jina la Yesu. Haleluya, litumie jina la Yesu. Akasema sina fedha wala dhahabu. Nataka kusema utakapoingia ofisini, kama umekuwa kukutisha, simama na jina la Yesu. Unasema nasimama kwa jina la Yesu, nasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nataka kuambia hakuna kitakachosimama. Haleluya, hakuna kitakachokutisha kama unalo jina la Yesu. Huhitaji kuogopa, huhitaji kubabaika, huhitaji kushindwa shindwa, huhitaji kuwa nyuma nyuma. Haleluya, unalo jina la Yesu. Yeye akasema kwamba sina fedha wala dhahabu, lakini naweza kukupa. Petro alikuwa na kitu anachoweza kutoa, nalo ni jina la Yesu, jina la Yesu ambalo linaleta matokeo. Haleluya. Ukisema kwamba nina fedha, sawa, zina mwisho wake. Ukisema unasema una vitu, sawa. Wao hawakuona umuhimu wa kutoa vitu na fedha. Anasema wewe mzee umepokea miaka mingi fedha na dhahabu, tena ni fedha umekuwa ukipokea, lakini leo tunataka kukupa kitu chenye maana katika maisha yako. Akapokea kile kitu. Biblia inasema kwamba alianza kushangilia pale hekaluni, kukatokea mtikisiko, watu wakatikisika wote, Wengine wanasema ni yupi huyu? Maana alibadilika mtu kuanzia pale, akaanza kusema, Biblia inasema alikuwa anarukaruka akimsifu Mungu na kulitukuza jina la Bwana. Haleluya. Haleluya. Hebu nyosha mkono wako. Haleluya. Akawa anamsifu Mungu, analitukuza jina la Bwana. Haleluya. Alipokea kitu kisichokwisha. Alipokea nguvu, akapokea uzima. Sisi basi tumepewa jina. Haleluya. Ambalo kila ulimi tunapolitumia kwa usahihi lazima ipige magoti. Mazingira yasiyo sawasawa yanayotukabili, tunapolitumia jina la Yesu lazima mazingira yabadilike. Haleluya. Vitu vilivyosimama wima kinyume na wewe, haleluya, unapolitumia jina la Yesu, utakapotumia jina la Yesu lina muujiza wa kutenda mambo, lina muujiza wa kubadilisha, lina muujiza wa kubadilisha, lina muujiza wa kuponya, lina muujiza wa kubadilisha. Haleluya. Jina hili. Haleluya. Ule mstari wa mlango wa 4. Mlango wa 4. Hata pale mstari wa kwanza. Hata walipokuwa wakisema na wale watu, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakatokea wakifadhaika, kwa sababu wanawafundisha watu. Nasikia? Kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika jina, katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata, wakaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa amekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu yao watu wanaume ikawa 5,000. Kwa hiyo walipoanza kuhubiri habari za Yesu, wakahubiri Yesu aliyefufuka, wakahubiri juu ya nguvu ya Yesu na uwezo wake, wakaamini, wakazungumza haya maneno. Mafarisayo, watu wa dini, nataka nikwambie neno la Kristo linapohubiriwa kwa usahihi, kuna watu lazima watikisike, kuna jamii lazima itikisike, na hasa watu wa dini. Hata watu wa dini ya Kipentekoste wakati mwingine wanaweza kutikisika. Tuko pamoja. Neno la Yesu linapohubiriwa wakatikisika, wakaogopa. Tuko pamoja. Wakawakamata, kwa sababu lile neno lilikuwa na nguvu walipolihubiri jina la Yesu. Na tumesoma hapa watu 5,000 wakaokoka. Ule mstari wa 7, wakauliza, walipoweka katikati, wakauliza kwa nguvu gani na kwa jina la nani mmefanya haya? Nasikia? Nasikia? Wanauliza sema kwamba kwa nguvu gani? Kwa sababu walijua ili mtu aweze kusimama, kiwete asimame mwenyewe, lazima kuna nguvu. Haleluya. Lazima kuna uweza nyuma yake. Sasa wanauliza, mmefanya haya kwa jina gani na kwa nguvu gani? Haleluya. Siku hizi watu hawapendi kusikia injili kavukavu isiyo na matokeo. Na wewe usiwe mmojawapo wa watu ambao wanapenda kuhubiri injili ya mazoea ambayo haiwezi kuleta mabadiliko katika watu. Tunalihubiri jina la Yesu ambalo linataka kuleta mabadiliko katika maisha yako. Linaweza kuleta mabadiliko katika maisha yako. Linaweza hata wewe unapolihubiri neno la Kristo libadilishe maisha ya watu. Iwe ni njaa na hamu yako kuona kwamba Mungu anakutumia popote unapokwenda, kwa sababu kuna jina nyuma yako na nguvu yake nyuma yake. Ndio maana wanauliza, waliona kitu tofauti. Haleluya. Wakauliza wakasema, kwa jina gani? Kwa sababu walijua kuna nguvu juu yao. Hawakuona Petro ametumia kahirizi, hawakuona Yesu amemwaga dawa, hawakuona Yesu amemwaga mafuta, hawakuona Yesu amemwagia maji watu. Petro ametumia hayo. Waliona Yesu anatumia, Petro anatumia jina la nani? La Yesu. Hayakuwepo mafuta hapa, hayakuwepo maji wala kitu kingine chochote.
Mtakatifu. Akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema aliyofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua kutoka wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Kwa hiyo wakawaambia, hatujatumia uganga, hatujatumia mafuta, hatujatumia maji, wala hatujatumia vitambaa, wala hatujatumia keki, hatujatumia kitu kingine chochote. Tumetumia jina la Yesu Kristo. Sema amen. Tumetumia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumehubiri hilo, tumezungumza hilo, tumetumia jina la Yesu wa Nazareti. Alisemaje Petro alipokuwa anamponya kiwete? Alisemaje pale? Alisemaje pale? Ule mlango wa 3. Akasema mimi, ule mstari wa 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Hayo ndio tumetumia. Inazungumza mamlaka. Tunapozungumza jina la Yesu, tunazungumza mamlaka. Jina hili limejaa nguvu. Jina hili halijapungua nguvu kwa waamini wanaolitumia. Jina hili lina uwezo. Jina hili lina uwezo wa kupasua miamba. Jina hili linaponya magonjwa. Jina hili mbele ya mapepo hayawezi kusimama. Jina hili wachawi hawawezi kusimama. Jina hili nguvu za giza haziwezi kusimama. Jina hili uwezo wa namna yoyote hawezi kusimama. Jina hili vifungo vya kila namna vinafunguka. Jina hili kila roho chafu zinaondoka. Jina hili kila kitu kinaondoka, kwa sababu katika jina la Yesu Petro anasema simama uondoke. Mstari wa 12 katika kitabu cha Matendo ya Mitume unasema hivi, wala nisikize vizuri, anasema wala hakuna wokovu katika, nisikize vizuri, piga mstari huu, mstari wa msingi kabisa. Anasema kwamba wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, awe nabii, awe mtume, awe mheshimiwa yoyote, hakuna wokovu. Leo hii kuna dini ya kuabudu watu. Kuna watu wengine wanafanya huduma ya Yesu Kristo ni wakubwa kuliko Yesu mwenyewe. Niliona tangazo moja la mkutano, jina la mhubiri ni kubwa sana, kajina ka Yesu kamekuwa kadogo hapo chini. Nilishangaa sana. Kuna roho imeingia ya kuabudu watu, wametukuka sana. Lakini hapa asubuhi ya leo nimesema hakuna cha mtume, hakuna cha nabii, hata askofu, hata yeyote ambaye jina lake linaweza kutusaidia, hata kama ana heshima ya namna gani. Biblia nataka tuzungumze hapa, tuondoe mawazo yetu kuwategemea watu. Nataka Wakristo ambao wamejengwa katika msingi ya Yesu Kristo. Nataka watu ambao wanaliamini jina la Yesu. Nataka nione watu ambao wanategemea jina la Yesu. Hawawezi kuwategemea watu wao. Hawa watu wamepakwa mafuta tu ni watu, lakini nyuma yake Mungu anataka kutumia wewe. Ndio maana nakuhubiri neno hili, wewe ulikuchukue wewe.
Kugeuza huduma yako, anaweza kugeuza mwelekeo wako wa maombi. Hata kama umeokoka juzi, lichukue neno la Yesu Kristo linalohubiri kwamba katika jina la Yesu Kristo upo uweza unapolikiri. Haleluya! Hakuna mchawi atakayesimama juu yako, hakuna nguvu za giza zinaweza kusimama. Hebu niambie kwamba wachawi wanataka kukukimbia wakikuona. Wale walikuwa wanakutesa zamani, sasa wanataka kukimbia. Wale walikuwa wanakuja kwenye mandoto mabaya wanataka kukukimbia, kwa sababu unalo jina ndani yako, umeliamini jina kuu ambalo tumeambiwa hapa katika ule mstari wa 12, anasema wala hakuna wokovu katika mwingine wa yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Chini ya mbingu na juu ya mbingu na chini ya mbingu hakuna jina ambalo tunapaswa kuokolewa kwalo, ni kwa jina la Yesu. Tunapolitamka kwa imani na kwa ujasiri, jina hili ni ufunguo ambao nimezungumza pale mwanzoni, linafungua. Haleluya! Hakuna kila kitu kinatakiwa kusimama. Nataka nikwambie, Wakristo ambao wametambua siri hii sio Wakristo wanyonge wanyonge. Wakristo ambao wanajua kutumia jina la Yesu si watu waliozubazubaa katika imani. Haleluya! Siwaelewi vizuri, sijaenda kule Nigeria, lakini huwa naona wanapoomba kutumia jina la Yesu, utaona wanafanya hivi. Umeona kwenye televisheni hawaombi hivi, wanaomba hivi. Haleluya! Wanajua wanachoomba. Huwa napenda ninapoona hivi, sielewi zaidi mambo mengine, lakini huwa inanifurahisha. Mtu mwenyewe utamuona. Haleluya! Mtu ambaye amenyongeka utamuona, sivyo? Na mtu ambaye amechangamka utamuona. Haleluya! Hata kama unaumwa, hata kama unateseka siku ya leo, nataka usimame. Haleluya! Tunalo jina ambalo tumepewa, ambalo jina la Yesu, ambalo kila mlima na kila kitu kilichoinuka kinatakiwa kuanguka chini. Haleluya. Haleluya. Katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 17 anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio kwa jina langu. Pigia mstari pale. Anasema kwa jina langu hao wanaoamini watakapotumia jina lake, ishara zitafuatana pamoja nao. Anasema kwa jina langu. Nimesema jina la Yesu nyuma yake iko mamlaka, nyuma yake iko nguvu, nyuma yake iko uwezo. Asubuhi ya leo nataka nikutoe katika mawazo ya kutetemeka tetemeka, hasa unapopambana na hali zisizo kawaida. Tambua kwamba una ufunguo. Funguo moja ni jina la Yesu. Kwa hiyo katika Marko anasema kwa jina langu na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka kwa jina lake Yesu mikono juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Inazungumza hapa waaminio. Katika Luka 10, Luka 10 mstari wa 17. 10:17.
Waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Wanasema hata pepo na nini? Kwa hiyo mapepo yanatii jina la Yesu. Nguvu za giza zinatii jina la Yesu. Ufalme wa aina yote unatii jina la Yesu. Haleluya. Hapa wakaondoka kwa furaha wakimshangilia Mungu. Wamesema hapa, anasema kwamba walirudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo, tunapotamka jina la Yesu, pepo, nguvu za giza, mamlaka ya shetani lazima atii. Tunarudi tena katika Matendo ya Mitume 4:10. Matendo ya Mitume 4:10. Matendo ya Mitume 4:10. Anasema, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlisulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Mstari wa 30 katika kitabu hicho hicho anasema, ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Kote walitumia jina la Yesu. Una jina lingine mwenzetu? Una jina la nabii unayempenda? Eh? Nabii yule mheshimiwa. Utatumia jina lake ndio yatabadilika. Wengine mkitumia majina yake mapepo ndio yataongezeka zaidi. Haleluya. Jina la Yesu. Hebu sema jina la Yesu. Haleluya. Bwana anapenda tunapoimba wimbo unasema Yesu, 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 Yesu. Turudi wote. Yesu, Yesu. Unaweza kunyosha mkono wako. Yesu, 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 Yesu. Imbe tena. Yesu, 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 Yesu. Hakuna kingine tunaweza kuamini, hakuna kingine tunaweza kuamini, hakuna chochote tunaweza kukitegemea, hakuna chochote tunachoweza kukitumainia, hakuna chochote tunaweza kukisemea. Tutasemea jina la Yesu Kristo. Labda mwenzangu una jina lingine, jaribu kama linaweza kukusaidia. Hapa tumesoma katika Biblia, anasema hakuna jina, jina tumepewa jina moja. Haleluya. Yesu alipozaliwa, malaika akamwambia Mariamu, akasema kwamba mtamwita jina lake Yesu, maana huyu ndiye atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao na magonjwa yao na mapepo yao na kilio chao na huzuni zao na mateso yao na kila kitu chochote ambacho shetani ameweka. Yesu, mtamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa wote na dhambi zao. Nyosha mkono wako, ibariki jina la Bwana. Tunapotaja jina hili, jina la heshima, jina hili la kutajwa mbinguni, malaika wote mbinguni huwa wanainama. Jina hili watakatifu wako duniani huwa wanainama na kuabudu wanaposikia jina hili. Haleluya! Jina hili linapohubiriwa, mapepo lazima yatii. Jina hili.
Mama, dada, unapita katika vipindi vigumu, mazingira yako hayako salama, mazingira yako hayako rafiki. Asubuhi ya leo nasema tunalo jina la Yesu. Haleluya. Unajaribiwa kupita kiasi, umepita katika magumu sana. Asubuhi ya leo tunalo jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nyosha mkono wako sema haleluya. Sasa kipengele cha mwisho, tunalitumieje au jina la Yesu linafanya kazi namna gani kwa mwamini? Jina la Yesu linafanya kazi namna gani kwa mwamini? Matendo ya Mitume 4:13, 15. Mstari wa 23, 13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Sikia, piga mstari hapo. Waliwaona ni watu wa kawaida, wamefanya mambo yasiyo ya kawaida. Sema mimi ni mtu wa kawaida. Sema mimi ni mtu wa kawaida.
Mimi ni mtu wa kawaida.
Lakini naweza kutenda mambo yasiyo ya kawaida napotumia jina la Yesu. Rudia tena, mimi ni mtu wa kawaida. Haleluya. Lakini naweza kuwa mtu usio wa kawaida napolitumia jina la Yesu. Amen. Sasa wakajiuliza, hawa watu hawana elimu, tena si watu wenye heshima katika eneo hili, tena hawajasoma kwa viwango vinavyotakiwa, hawana ma PhD ya Doctor of Theology, sijui Doctor of nini philosophy, hawana hiyo kitu, hawako huko, hawajasoma hayo, wanacho. Biblia inaniambia wakatambua kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Nguvu ya jina la Yesu, kama huko pamoja na Yesu, kama utembei pamoja na Yesu, kama huishi pamoja na Yesu, kama huombi kwa ombi ya Yesu, kama utembei jina la Yesu, huna mahusiano yake na ndani. Biblia inasema kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ina maana mahusiano yako ya kila siku na Yesu. Anasema walikuwa wanajua, hawa walikuwa na Yesu mahali pote. Waliona Yesu akiwafundisha kuomba, waliona Yesu akiwafundisha kuishi maisha matakatifu, waliona Yesu akiwafanya ushindi juu ya dhambi, waliona akiwafundisha juu ya mafundisho ya ushindi, waliona Yesu hivyo, walikuwa pamoja na Yesu. Kutumia jina bila kuwa na ushindi wa Mungu itakuwa ni bure tu, inakuwa hirizi ya kawaida moja isiyo kusaidia. Lakini unapotumia jina la Yesu, unaye Yesu katika maisha yako, umeishi, umetubu dhambi zako, una mahusiano mazuri na Mungu, unatembea pamoja na Mungu kila siku, unakuwa na Yesu kila siku, jina hilo linakuwa na mamlaka ya ajabu katika maisha yako. Wakatambua kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Katika Injili ya Yohana mlango wa 14, Injili ya Yohana mlango wa 14 23, anasema pale mstari wa 23, anasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao. Ina maana kuwa na Yesu tu mtu anayelishika neno lake. Pamoja. Haleluya. Ina maana kwamba mtu huyu analishika neno lake. Anasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atafanya nini? Atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao. Mstari wa 21, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye Jina la Yesu, maana anasema Baba atakuwepo, Yesu atakuwepo, Roho Mtakatifu wanafanya makao ndani yake. Kwa hiyo wanapolitumia jina lake, haleluya, matokeo yanakuwepo. Sema amen. Haleluya. Mmechoka? Mnabarikiwa? Kama mnabarikiwa, nyosha mkono. Haleluya, mimi nabarikiwa. Napokuwa nimechangamka na mimi nachangamka. Haleluya. Kwa hiyo wakatambua kwamba hawa walikuwa na Yesu. Kwa hiyo jina hili la nguvu, tunapokuwa na mahusiano na kuzidi kujengeka kila siku, tunapokuwa watu wa neno, tunapokuwa watu wa maombi, tunapoishi maisha ya unyofu, tunapoishi maisha ya ushuhuda, haleluya, jina hili linakuwa na nguvu. Sidhani kama jina lako linakuwa na nguvu, jina hili linakuwa na nguvu. Unasimama Jumapili katikati ya wiki unakanyaga mayai ya watu. Naeleweka kabisa, unakanyaga mayai ya watu. Jina hili haliwezi kuwa na nguvu kama ukiondoka Jumapili mtakatifu, hapa kiroho chako tumekiinua kimeinuka, lakini ukienda huko na maisha ya siri, una mahusiano na Mungu, jina hili utasikia kwenye bomba, utasikia kwenye bomba. Jina hili lina nguvu ya ajabu tunapoishi maisha. Nasema linawafaa watu ambao ni watu wa neno, ni watu wa maombi, ni watu wenye unyofu, ni watu wenye ushuhuda. Haleluya! Jina hili linatenda kazi za ajabu. Anasema wakatambua watu hawa kwamba hawa watu walikuwa pamoja na Yesu. Unadhani wale walikuwa wanatembea na Yesu walikuwa wanakanyaga mayai ya watu? Walikuwa wanakanyaga vitunguu vya watu? Walikuwa wanakanyaga maboga ya watu? Wanafikiri hivi? Wanakanyaga maua na maboga hao walikuwa ni watu wa namna hiyo? Unadhani ndivyo ilivyokuwa? Tunao watu wa namna nyingi wanalihubiri jina la Yesu, halina nguvu juu ya maisha ya watu kwa sababu wanafikiri linatumika hivyo. Jina la Yesu sio hirizi. Tuko pamoja? Mtu mmoja akasema, Bwana, huwa mimi najiogopea nikilala usingizi huwa ili shetani asiingie kunisumbua. Kwa hiyo nawekaga mchana Biblia naweka hivi. Nakwambia atakuja atakutesa tu, hata Biblia yako unalala pale kwa. Na ukiwa na maisha ya kawaida kawaida tu, atakuwa anakuja na kuingia na kutoka. Haleluya. Shetani anaogopa watu wa neno, watu wa maombi, watu wenye unyofu, watu ambao wana ushuhuda. Jina hili lina nguvu tunaposimama. Ndio maana hapo tuna ujasiri wa kusimama kukabiliana na kila hali ambazo adui anatenda kazi. Haleluya. Haleluya. Karibu namaliza sasa. Jina la Yesu sio hirizi. Zamani nilikuwa nasoma hadithi za Alfred Abela. Sijui huyo vijana hamjasoma habari zake. Nani amesoma vitabu vyake? Kuna hadithi ya mtu mmoja anaitwa Aladini na taa yake ya ajabu. Ni hadithi inajulikana. Aladini na taa yake ya ajabu. Tuna pamoja. Sasa huyu Aladini alikuwa na taa. Akigusa anasema nataka wali. Wali, sinia la wali linakuja. Akigusa anasema nataka fedha, fedha zinakuja, ile taa akigusa. Kwa hiyo ndio hadithi inaitwa Aladini na taa ya ajabu. Jina la Yesu sio halitumiki hivyo. Haleluya. Jina la Yesu sio taa ya Aladini. Haleluya. Halitumiki hivyo. Haleluya. Jina la Yesu linatumika kwa yule mtu ambaye ameamua kutoa maisha yake kwamba Kristo ni Bwana katika maisha yake. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunasoma mlango wa 19, kulikuwa na vijana fulani wanaitwa wana wa Skeva. Skeva alikuwa ni kuhani. Kwa hiyo walimsikia Paulo akihubiri jina la Yesu. Kwa jina la Yesu mapepo yanatoka. Kwa hiyo hawa vijana wakasema, kumbe ni kazi ndogo tu. Kwa hiyo mapepo yalipokuwa yanakuja kwao, wakaanza kusema kwamba tunakuapisha wale vijana, tunakuapisha kwa jina la Yesu ambao Paulo anahubiri.
Lile pepo liliwageukia, liliwararua, wakakimbia uchi, wanakimbia kwa sababu hawakujua kutumia jina la Yesu. Walifikiri ni ya ovyo ovyo. Kama muda, nenda kasome kuanzia mlango wa 19 13 na kuendelea. Katika Mithali 10:18 ni mstari wa mwisho, namaliza sasa. Mithali mstari wa mwisho kabisa leo. Mithali 18 mstari wa 10 anasema jina la Bwana ni ngome imara. Naomba kama kaandike kwenye nyumba yako pia unapolala kitanda neno hili. Anasema kwamba jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama. Naomba maneno haya yasiyo maneno matamu ambayo unayasikia siku ya leo yaingizwe kwenye vitendo. Nimekuambia jenga ushirika naye, uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa neno, uwe mtu mwenye maisha unyofu, uwe mtu wa ushuhuda. Utashangaa jina la Yesu linapokuwa na mamlaka juu yako, tofauti na wana wa Skeva walioraruliwa na pepo. Haleluya! Jina la Bwana ni ngome imara, na wenye haki hukimbilia na kupona. Haleluya, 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 haleluya. Asubuhi ya leo naomba tusimame.